Kwa maneno ya Gachagua na Ruto, mimi naambia hivi Gachagua na tena naambia hivi Ruto. Uliona juzi Ruto akitumia private jet akienda akasema angetumia KQ ingemgharimu pesa mingi sana. Si Gachagua, wasisema ati Gachagua anapangwa kuuawa. Ruto ndio ako kwa hiyo njia ya kuuawa. Kwa sababu gani? Ukiona mtu anatumia njia nyingine ndio travel aende nje, atumie njia nyingine, kuna sababu. So Ruto kutumia hizo njia zenye anatumia ndio aende nje, akirudi anajua sababu yenye imepangwa. Na uelewa Kikuyu vile wanakuanga. So msikuje kutuambia Ruto ndiye anapanga kwa ua. Nyinyi ndio mnapangia Ruto. Na sasa hivi mmeshikana, hata leo hii ndio nimeona Uhuru akisema ati amefurahiwa na Gachagua kumuomba msamaha. Lakini akae akijua mwenye nafaa aombe msamaha sana ni Mama Ngina. Ndio mama wa taifa. So ukiona hao watu wameshikana wawili hivi, wao ndio wanapangia Ruto, si Ruto anawapangia. Hiyo sasa hapo tunataka tuseme ukweli. Ruto apangi kuua Gachagua. Gachagua ndio anapanga kuua Ruto. Ndio ili abaki akiwa deputy president kwa hizi miaka zenye zimebaki sijui ni 2 3. Ndio akuja take over akuwe president. So excuse ya watu wa Mount Kenya, mwacheni kudanganywa na mwache kutudanganya sisi wa Kenya. Ruto tunajua ni mbaya, lakini sometimes inafikanga mahali tuseme ukweli. Mimi si mtu wa TikTok. Mimi ni mtu naongeanga tu ukweli, siasa yangu na natoka naenda. Wakikuyu tunawajua mnapenda pesa. Tunajua mnapenda vitu za bure. Sasa hivi vile mnasema ati Ruto anapanga kuua Gachagua. Si Ruto anapanga kuua Gachagua. Wakikuyu ni nyinyi ndio mnapangia Ruto. Na hata juzi Ruto akitravel akienda Korea, alitumia private jet. But mwenye alilalamika alikuwa nani wa kwanza? Alikuwa Gachagua. Mbona wanataka atumie KQ kutravel nayo? Ile yenye wamepanga ile apande na wafanye nini? Anguke na afanywe kama ule nani? Ule president wa Iran. Gachagua, wewe wacha kutudanganya ati wewe Ruto anataka kukubaliza ama anataka kuua. Wewe utravel uende mahali popote. Ruto ndiye ana travel. So inakuwaje wewe unataka kuuawa? Na sasa uko kwa ofisi yako, na sasa Ruto vile ametoka amekuachia State House.